Nahodha wa timu ya Jubilee kwenye mchuano wa siku ya Jumanne, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walijaajaa uga wa Afraha, kaunti ya Nakuru kimtindo, ikiwa ndio tuo lao la mwisho, huku wakilikunja jamvi la kusaka kura baada ya kuhutubia zaidi ya mikutano 300 katika kaunti 47 walikoirindima ngoma ya Uhuru Ruto tano tena. Kulingana nao, wamechapa kazi vilivyo na kutimiza asilimia kubwa ya ahadi walizotoa mwaka 2013,
Pole pole kila mwaka tumekuwa tukiongeza pesa ya elimu, pesa ya capitation tukaongeza ya primary na secondary. Tukaenda tukahakikisha ya kwamba mashule yetu yote yako na stima. Tukatoka hapo tukafanya ya kwamba watoto wetu hawatakuwa wanalipa kufanya mitihani.
Sitima inasambazwa, ni kweli si kweli? Kina mama wanajifungua bila kulipa, ni kweli si kweli?
wakiorodhesha hatua ambazo taifa limepiga katika sekta ya miundo mbinu, ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Mombasa hadi Nairobi, uimarishaji wa vifaa vya afya na elimu.
Kila mtoto wa Kenya asome mpaka form 4. Sina namna hiyo? Akishamaliza form 4, aidha aende TTI ambazo tunazijenga kwa kila constituency ama aende university. Na tumesema pia kijana au dada, ukimaliza TTI, tunaelewana? Ukihitimu TTI au uhitimu university, serikali itakusimamia ikulipie mwaka moja, uende internship ya mwaka mzima.
Munataka ule mzee atuletee kitendawili ama Uhuru aendelee na kazi? Munasema Uhuru aendelee na kazi?
Ngoma sasa ikielekezwa kwa wapiga kura waamue mbivu na mbichi siku ya Jumanne kwenye debe.
Tarehe 8 wiki ijayo, mkubali mjitokeze kwa wingi. Mzee wa kitendawili saa 2 asubuhi awe ameenda nyumbani. Nakuru, mtatuunga mkono, tutaendelea na kazi, kazi itaendelea. Hebu nionyesheni kwa mikono ni wangapi wanasema kazi itaendelea, iendelee.
Hafla ya leo ikitiwa nakshi pale Rais Kenyatta alipoongoza maombi ya ushindi wa Jubilee na uchaguzi wa amani.
Mungu twakuomba utusaidie sisi wana Jubilee ambao tumezunguka kila kona ya taifa la Kenya tukiomba kura juu ya sera ambazo tumetenda na twataka kutenda. Twakuomba Mwenyezi Mungu tupatie ushindi. Twakuomba Mwenyezi Mungu tupatie ushindi wa Wakenya.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.